Taarifa kwa umma. Uteuzi wa naibu waziri, naibu makatibu wakuu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri na majaji wa mahakama kuu. Katika kuboresha utendaji kazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. A. Uteuzi wa naibu waziri. Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Uteuzi wa naibu makatibu wakuu. Bi Felista Peter Mdemu ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, anayeshughulikia masuala ya jinsia na wanawake. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mdemu alikuwa msaidizi wa Rais, Maendeleo ya Jamii. Bi Zuhura Yunus Abdalla ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Abdalla alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Uteuzi na uhamisho wa wakuu wa wilaya. Bwana Petro Magoti Itozia ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Itozia alikuwa msaidizi wa Rais siasa. Bi Fatuma Almasi Nyangasa amehamishiwa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, na Dr. Hamisi Asman Mkanachi amehamishwa kutoka wilaya ya Kondoa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Aidha, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Urambo Bwana Elibariki Bajuta atapangiwa kazi nyingine. Aidha, Rais Samia amefanya uhamisho makatibu wakuu wa wilaya na uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka leo tarehe 6 Juni 2024. Fuatilia Kiboko TV ili uweze kupata habari kamili na za uhakika.